Lakini huo ni mfano mbaya. Kuna mfano kama wa Saido. Ametoka Yanga pale, najua hawakuachana vizuri sana, akaenda Geita akakipiga, akarudi Simba. Ndio mfungaji wao bora msimu uliopita.
Unaona sasa. Yeah, vitu vinabadilika.
Yaani kwa hiyo Saido ni mfano mzuri kwa mchezaji aliyerudi kwa wapinzani na akafanya vizuri.
Vizuri.
Hasa tuna Okra mezani, akuondoka vizuri kwa sababu mkataba wake ulivunjwa, alionekana hana nidhamu, ana mambo mengi, sijui nini. Sasa sijui wakina Elsie wameona nini. Alivyorudi huko kwao Ghana amewasha moto. Kwenye mechi 8, kwenye mechi 15 kafunga goli 8, kaasisti 2.
Kwa hiyo bado yuko kwenye kiwango. Wow.
Kwa hata engineer kama ana scout wake huko akamwambia, bwana huyu jamaa huku. Na Novemba alichaguliwa kuwa mchezaji bora Ghana.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo engineer sasa achilia hayo ya kufunga na mengineyo. Zile tabia ambazo Okra amewashinda Simba.
Kwa hiyo kwa kulamba dume Yanga wamelamba dume.
Tunajuaje sasa kuna kulamba dume uwanjani?
Issue iko kwenye tabia.
Kwani tabia kwani ni kama urembo?
Anaweza kana anafanya vizuri lakini tabia ndio inamgharimu.
Adela, wewe ni mtoto wa kike, unaweza kukutana na bonge la handsome. Kwa mtazamiko si umelamba dume. Kwa tabia
Kumbe ndani kwa moto. Lakini si ndo kama Morrison.
si ndio hivyo?
Alikuwa mchezaji mzuri kweli lakini tabia ndio ilikuwa shida.
Sasa na Simba kilichoshinda kwa Okra hakikuwa nani? Hakikuwa ule ubora ule.
Uwezo.
Walikuwa hata sisi tulikuwa tumemuona hivi sasa, huyu jamaa hatari. Tabia ndizo ambazo walishindana kwa kiasi kikubwa. Sasa je, engineer na hata alivyorudi huko Ghana akafanya hayo mambo aliyofanya, sio kitu kilichotushangaza sababu alitoka
Lakini Ghana aliendelea kufanya kama alivyokuwa anafanya hapa.
kitabia. Sasa kule si unarudi huko unajitafakari, kule si hawalipi kama sisi.
Basi kabadi.
Unataka sasa ukishatoka nje, sasa ukishapata hela kule ndio unakuwa kwa sababu huwezi kumpima mchezaji akiwa kwenye mazingira ya kwao akiwa ana njaa.
Yeah.
Akishatoka sasa akaja kwenye huku dola 6,000 dola 7,000 ndiko ambako labda hela inamlevya, anaanza zile umaarufu na kila kitu.
Umaarufu pia kila mtu Okra, Okra.
Kwa sababu kuna wakati mtu unapigwa ngumi nyingi unarudi home kujitafakari. Kwa wazazi unaosha vyombo, unajifanya nini. Ukishapata mchongo hela ukishaenda huko ndio tabia zinaanza tena kuharibika. Kwa hiyo Okra amerudi nyumbani, amefanya vizuri sana. Novemba ndio alichaguliwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Ghana. Okay. Sasa unarudi tena Tanzania. Kile ambacho Simba kimewashinda Yanga watakiweza kutoka na labda na tabia zake binafsi. Yaani Yanga wamekiona nini kwamba Simba mlikuwa mnakosea hapa. Sisi huyu atakuja kutuletea hiki hiki na kwa uwezo uwanjani, hiyo no doubt ni kama Morrison. Kwani Morrison Simba na Yanga wamemshinda kwa uwezo uwanjani?
Tabia.
Attitudes. Kwa hiyo Okra hatuwezi kusema ni usajili mzuri au mbaya kwa Yanga mpaka atakaporudi yeye mwenyewe sasa atuthibitishie kwamba bwana, mimi sio Okra yule nilikuja Simba.
Atuthibitishie.
Kama kuna vitu vya ovyo nimeviacha, kama kuna hiki hiki hiki, sasa hivi mimi nataka nikashirikiana na kina Pacome kufanya kitu hiki cha msingi. Na Yanga hiyo ndo matarajio yao.
Of course.
Kwa sababu hata Okra wakati anakuja huo magician kweli ana sifa. Adela, nitakwambia kuwa kwenye unacheza ligi ya ndani ya Ghana alafu kuitwa timu ya taifa ni kitu kikubwa mno, kwa sababu wa Ghana wana wachezaji wengi nje. Ulaya huko wametapakaa hadi wenyewe pale kwao wanamwadimaya.
Wazuri.
Sasa ni kitu gani ambacho kilisababisha shindo kucheza nje? Au amecheza nje, amecheza Sudani, alicheza zile timu Simba na Yanga za Sudani, Al Merrikh na Al Ahly, kila kitu fresh. Tatizo inaonekana ana kitu ambacho Yanga wamesema iko tunaweza kukirekebisha, tukadili naye hapa aka, na endapo atafanikiwa, Yanga wakifanikiwa katika hilo,
Tukadili naye. Mchezaji mzuri.
wakifanikiwa katika hilo, watawachonganisha Simba na viongozi wao, mashabiki na viongozi.
Kwamba huyu tulikuwa naye.
Si unajua huyu tulikuwa naye, kwa nini huku anawasha moto kwetu sisi? Nyie hamwezi kuishi na wachezaji. Sijui unajua mashabiki walivyo. Lakini endapo Okra akifeli tena,
Tasikia ehe.
itakuwa mambo ya Morrison, mnachekana tu.
Mlituona sisi hatuna akili.
Mlituona sisi mwisho wa siku.
Mwisho wa siku
Kwa hiyo ni vizuri tu kama akifaulu Okra Yanga, kwa Simba itakuwa wamezibwa mdomo, lakini akifeli hata waandishi, wachambuzi, nani, watangazaji wasema mfupa ulimshinda huku fisi, nyinyi mkajifanya mnauweza.
abebeki.
Sasa sijui kama amerudi, talent ipo.